Kwamba ujisafishe uende mbinguni. Mimi sizungumzii swala mbinguni hapa. Mbingu ipo, yes. Tutakiwa tuende mbinguni, yes. Lakini mnapata madhara. Nazungumza madhara mnayopata kila siku hapa duniani. Mbingu ni obvious tutaenda. Lakini madhara ulionayo hapa duniani haya ambayo unahitaji kila leo tukuombee. Ndio maana nowadays zimepunguza issue za kuombea ombea watu mpaka watu wajue ukweli. Yesu unamweka kila mtu kwenye maombi kila siku. Hata nikikukemea, ugonjwa unaweza kukuachia baadaye ukarudi kwa sababu una hazina ambayo unaitafuta ndani yako. Na leo sasa nimekuwa na nguvu kubwa ndani yangu ikiniambia watu wengi mna vitu vya wizi, vitu vya ulaghai, mali za wizi wengi hapa. Mlango wako wa nyumba umeibiwa, alafu nataka malaika aingie, apite wapi? Viti vyako vyote ni vya kuiba, alafu nasema Bwana kaa ndani ya nyumba hii, akae wapi? Nasikia nguvu kubwa niwaambie watu wengi mna mali za wizi, wengi hapa. Na wengi wanatazama mmeiba. Na cha pili, mna vyeo vya hila, vya uongo. Huwezi kupata cheo kwa kumchongelea mtu afukuzwe kazi, hautakuwa sawa. Huwezi kuwa sawa. Huwezi kuwa sawa. Wewe unaniangalia, huwezi kupata cheo kwa kumfanya mwingine afukuzwe kazi. Huwezi kuwa sawa. Ndio maana unaandamwa na madeni, hauna amani. Huwezi kuwa sawa.
Oh, yes.
Haiwezekani. Na huwezi kuwa na kanisa zuri kwa kuharibu kanisa la mtu mwingine. Huwezi kuwa na huduma nzuri mtumishi wa Mungu kwa kuharibu huduma mtu mwingine. Mungu ni Mungu wa umoja. Hiyo roho iliyokushawishi uharibu kanisa la mtu sio roho ya Bwana. Ni kishawishi cha maovu, na ndio maana uendelei. Haiwezekani. Biblia inasema uovu unakuotea, yapasa ushinde. Huwezi kuniambia Bwana alinituma nikaribu lile kanisa. Vyeo mlivyo navyo, title mlizo nazo, promotion mlizo nazo, wengine ni za hila. Sasa Mungu hajashindwa kukupromote mpaka atumie hila. So ujue kilichokushawishi is not God. Biblia inasema ile tamaa inakushawishi ili utende dhambi, na dhambi ikisha kukomaa inakuletea uharibifu. Neno mauti sometimes inamaanisha uharibifu. So uharibifu unaopitia ulianza kwenye tamaa yako, tamaa ya kuitwa fulani. Nimesha kuona wengine wana tamaa ya kuitwa first lady. Na ninyi ambao mnajiandaa kuingia kwenye vyeo, basi waogopi, nawapa ujumbe live leo. Ingia kwenye cheo kwa nguvu ya Mungu na kwa support ya watu ya kweli. Ukiingia kwa kuwa, you will never be okay. You will never. Alikushawishi upate cheo mpaka uwe, sio Bwana. Mungu ashawishiwi na maovu Bwana. Sio Mungu alikushawishi mpaka unaua mamako, mpaka unaua kaka yako, mpaka unamfanya mtu kuwa kichaa ili uwe tu mbunge. Wala sio Bwana aliyekutuma. People are busy now huko kwa waganga. Wengine ndugu zenu hapa. Alafu ile tamaa ya kuwa kiongozi, kumbuka nazungumzia vishawishi vinakuwekea tamaa mbele. Tayari vinakuchorea picha. Uwe ni mtu mkubwa, utakuonyesha gari ya serikali, gari kubwa. Alafu ile tamaa ukitaka ujue si ya Mungu, lazima ikutengenezea act ya dhambi. Unaingia kuua, unamfanya mtu kuwa kilema. Sasa hivi tunapokaribia uchaguzi utaona watu wengi wanakufa ghafla. Utaona watu wanadondoka, utaona wagombea fulani anabanwa anakufa. Watasingizia hadi corona wakati corona Tanzania hatuna. Kafa yule, atakuwa alipata corona. Ni muda wa kuwa mtu ili mimi niwe na cheo. Wewe haufiki kokote. Kama utatubia uovu wako utakusaga kama kutu. Mungu hajakushawishi uwe. Mungu hajakushawishi mwingine afukuzwe kazi. Mungu hajakushawishi umfanyie mtu figisu mpaka tumbuliwe ili wewe uwe sawa. Haufiki kokote, hautakuwa sawa. Kinachokushawishi upate jambo, niko kwenye vyeo na hadhi na ukupata jina. Listen, kama kinakupelekea to commit sin is not God. Na ndio maana kipindi hiki watu wengi wamenitafuta niombee. Nataka uniombee. I'm very careful. I don't even pray for you. Naomba generally. Baba bariki viongozi wako. Baba bariki nchi. Na kunifuata hapa specifically niombee, niwekee mkono nipite, niwekee mkono nipite. Wakati huu unazunguka una kichwa cha nani? Cha mtoto. Wewe. Watakuombea watu wengine wanapenda title. Oh, nilimwombea fulani akawa waziri. Inanisaidia nini mimi? Nenda watakuombea huko, not me. Huwezi kuja hapo unaombewa hapa huku umekamata kichwa cha nani, cha mtoto mchanga. Kisa una tamaa ya kuwa fulani. Alafu nasingizeni Mungu aliongea na mimi usiku niwe mbunge. Akakupa na kichwa. Mtu mmoja akasema ukihubiri hivyo watu wakubwa waje kanisani kwako. Sina mimi sitaki vichwa vyao. Akija hapa akisahau bahati mbaya watasema changu.
Watu waseme haleluya.